Habari ya mida hii watazamaji wa Glad Media. Leo tuko Manzese na tumekuja kuchukua matukio ya kijamii ili kuweza kujua ni mazingira gani yametuzunguka tofauti na yale ambayo tunaishi nayo katika jamii zetu za kawaida. Na leo tumekuja kuonana na mama mmoja maeneo ya Manzese, uwanja wa Fisi, ambaye ana historia ngumu sana ya maisha, tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukizoea kwamba kuna mtu anafanya biashara yake labda kuuza nyanya, duka, nguo, aweze kujiingizia kipato. Mama huyu ana historia tofauti ambapo biashara yake ni tofauti kabisa na ya kwetu, lakini tumekuja kuzungumza naye kwa sababu yuko tayari kutoka katika yale maisha na anatamani kutoka katika yale maisha kwa njia ya aina yoyote, kwa mtu yoyote ambaye atataka kumsaidia, basi yuko tayari kujitoa kwenye haya maisha. Naomba tuende kwa pamoja tukamsikilize mama. Mama, habari?
Nzuri.
Samahani mama, unaitwa nani?
Ninaitwa Jessica.
Nani?
Jessica.
Okay, Mama Jessica, una watoto wangapi mama?
Na wawili
Okay. Asante mama, tunaomba kujua historia yako mama kwa kifupi, na ni mwaka gani umeanza kuishi hapa, ni biashara gani unafanya hapa, nini kinakuingizia kipato hapa? Je, watoto wako unaishi nao hapa au wapo sehemu tofauti na hapa?
wako tofauti hapa.
Historia yako mama.
Historia yangu mimi hapa, nimekuja hapa nina miezi miwili tangu nifike hapa. Kwa historia yangu nilikuwa nimeolewa na mwanaume tumeachana. Baada ya kuachana maisha yangu yakawa magumu sana. Yalipokuwa magumu sana, nimehangaika huku na kule, natafuta maisha, maisha sikuweza kufanikisha. Nikaingia kwenye mboga, nikaingia kwenye dagaa, nikaingia kwenye nikashindwa kuendeleza kwa sababu sikuwa na mtaji. Baadaye ndo nikampata mama mmoja,
Okay, samahani kwanza. Mboga ulikopo unauza au unalima mwenyewe?
ilikuwa ninanunua ninauza
Okay, unanunua sokoni afu wewe unauza mtaani.
mtaani.
Okay, ehe.
Basi mboga zikawa haziendi wala zileti mahitaji ninayo yataka mimi. Baadaye nikaenda tena huko, nikatoka nikaanza kuuza dagaa. Dagaa nikaanza kuuza na samaki, na zenyewe mtaji nikafika katikati mtaji ukawa umepungua. Baadaye nikaanza kukaa ndani, sina mbele sina nyuma. Basi baadaye huku ninazunguka ndo nikaja nikazungusha biashara yangu, nikafika sehemu hii ya Manzese, ndo nikaona wenzangu, nikaongea nao, wakaweza kunishawishi au kunieleza, na mimi nikabidi kujiunga na wenyewe.
Okay, wao walikuwa wanafanya biashara gani hapa au wanafanya biashara gani?
Hii biashara wanaoifanya ni biashara sijui niisemeje, hii biashara ni ujasiriamali, lakini ni wa kutafuta pesa.
Kwa kutumia njia gani?
Njia wanaoitumia ni kuhangaika, yani kutafuta ulaji, kutafuta maisha, ndio kazi wanaoifanya wakina dada.
Yaani wana biashara au kuna, yaani hapo nataka utufafanulie vizuri, kuna biashara yote ambayo wanaifanya humu ndani au mnatafuta ulaji kwa njia gani?
Wenyewe kuna biashara wanafanya, lakini sasa hiyo biashara ni ngumu sana. Mimi kwa kuiona nimeiona ni biashara ngumu sana, kwa sababu wanapokea wanaume ndo wanawapa hicho kipato.
Yaani wanafanya biashara ya kutafuta kipato kwa kutumia miili yao. Sawa. Walivyokushawishi na wewe ukaungana nao ilikuwaje?
Basi nikaungana nao. Nilipoingia humo ndani, kusema kweli mimi nilishangaa sana, nikaona kwamba hii kazi ni ngumu sana, inatumia nguvu, halafu inatumia yani ujasiri. Kwa kweli ninahangaika sana mimi, ninasema ningekuwa nina mtaji. Kwa kweli hii sio kazi ya kufanya, hiyo ni kazi ya kujizalilisha.
Okay, mama, mtu akija mfano anataka kukutumia kwa kukulipa, anaweza kukulipa shilingi ngapi na kwa muda gani?
Muda ni kama dakika 3 Anaweza akakuachia 4,000 au 5,000.
4,000 au 5,000 kwa muda wa dakika 3. Na kwa siku unaweza ukawa umekutana na wangapi au wangapi wanahitaji kukutumia?
Kwa hali ya sasa hivi ni ngumu sana, unaweza ukapata hata watu watatu. Hali ni ngumu sana. Ni ngumu sana ninavyokuambia. Unaweza ukapata watu watatu. Na hela ya chumba ikakukosa na hela ya kula ikakukosa.
Okay, sawa. Sasa kabla hali haijawa ngumu, hapo nyuma ulikuwa unaweza kupata watu wangapi labda kwa siku?
Walikuwa hawazidi watano au wanne.
Na gharama yao ni ile ile shilingi 3,000 au 4,000 au kuna ambaye anazidisha labda?
Hamna mtu wa kuzidisha hela hapo.
Hujawahi kupata mtu labda akasema yeye anakupa laki, au mtu akasema mimi labda sawa sitaki ufanye hii kazi, nataka nikuhamishe kutoka hapa kwenda sehemu nyingine?
Hao wanapatikana lakini ni waongo. Mtu anakwambia mimi sitaki ufanye kazi hizi, nataka nikuoe au ninataka nikusaidie. Na wewe unakaa kweli unasubiria na anakuambia hii sio kazi, tafuta kazi nyingine. Na wewe unamwambia nimekuja kwa sababu ya shida. Kwa hiyo sio kusema nimependa mimi mwenyewe, ni kwa sababu ya shida. Kwa hiyo huwezi tena ukamuona anaondoka moja kwa moja.
No, pole sana mama. Na mpaka sasa unatamani kuendelea kufanya hiyo biashara au una matamanio ya kutoka hapa?
Na matamanio ya kutoka muda wote, yani hata sasa hivi ninavyoongea mimi nikaanzishe biashara, nikipata hela mimi najua kuendesha madera, ninajua kuendesha biashara ya nani ya vitenge, nanunua vitenge, mashuka na dalizi, natembeza, ila ninachokosa ni msingi.
Sawa mama. Je, watoto wako wako hapa au watoto wako ni wako tofauti na hapa?
Watoto wangu hawako hapa, wako kwa babao
Na wanasoma.
na wanasoma.
Lakini huko wao unaoishi nao humo kwenye hiyo kambi yao ya kufanya hivi vitu, wanaishi na watoto wao au na familia zao au wako wenyewe?
Wako wenyewe.
Na wao kasi yao ya kuingiza watu wa kuwasaidia kwa siku ni watu watatu hivyo hivyo au inategemeana na mtu?
Yani inategemea na mtu.
Ina maana kuna wengine wanaweza kupata wateja hata 10 au 20 kwa siku.
Anaweza akapata sio 20, anaweza akapata labda 7 au 8.
Na hao watu wanakuja kwenye maeneo yenu au wanawachukua wanatoka wanaenda na nyie sehemu tofauti, labda nyumba za kulala wageni, au ni humo humo kwenu ambapo mnaishi nyie?
Ni hapo hapo kwenye sehemu hiyo hiyo.
Na huwa wanawapata kwa njia gani? Huwa wanajua kabisa sehemu fulani pana kijiwe ambacho tunaenda kununua, au nyie huwa mnaenda kutafuta nje?
Wenyewe wanakuja wanakuwa wanajua.
Mna labda kiongozi wenu pale? Hamna kiongozi?
Viongozi mimi sijawaona wakufanyaje.
Yaani labda wa kuwasimamia katika hiko ambacho mnakifanya, labda hilo kundi lenu lina kiongozi wake ambaye anajua kabisa akija mteja nitampeleka kwa fulani.
Yupo.
Kwa hiyo wateja wakija wanawafuata kwenye majumba. Sawa mama, unatamani ufanye biashara gani labda baada ya kutoka hapa, labda akitokea mtu wa kutaka kukusaidia, utatamani kufanya nini ili uweze kutoka kwenye mazingira haya?
Mimi kutoka mazingira haya hata mtu akanisaidia nikapata hela nikafungua hata kibanda. Nikauza nani, nikauza yani kibanda cha vyakula, mafuta, chumvi, maharage na nani, yani kibanda kama cha duka.
Umeshawahi kuulizia labda mtaji wa hiko ambacho unataka kukifanya utakuwa ni shilingi ngapi?
Nilishawahi.
Ni shilingi ngapi?
Wakaniambia inatakiwa milioni 2.
Milioni 2 unaweza kupata kibanda ambacho kitakuwezesha kutoka katika maisha ya kujiuza kwenda kwenye maisha mengine. Hebu waambie Watanzania kile ambacho unatamani, waombe Watanzania na wasiokuwa Tanzania waweze kukusaidia kwenye hili.
Ninaomba Watanzania wanisaidie hata wanipatie milioni 2 au milioni 3 niweze kutokana na hizi, niweze kufanya biashara nzuri.
Okay, na je, biashara yako akitokea mtu wa kukusaidia, utatamani biashara yako uifanyie huku huku au mazingira tofauti na huku?
Mazingira tofauti na huko.
Kwa nini unahisi ukikaa huku mazingira yatakuwa yanakushawishi kuendelea na hiyo biashara ambayo unafanya?
Kuendelea, ila mimi mazingira siyapendi kabisa. Yani siyapendi ni kwa sababu ya shida.
Yaani mazingira haya sio ya kukaa wala sio ya kusogelea.
Sawa. Watoto wako wewe unawasomesha kwa biashara hii au wanasomeshwa na baba yao?
Ni baba yao.
Kwa hiyo wewe hii biashara unafanya kwa ajili ya kuweza kupata hela ya kula na kulipa kodi hapa mjini. Okay, sawa. Asante mama. Na ndugu watazamaji, nadhani mmesikiliza story ya mama yetu akiwa anaelezea kwamba anaishi kwenye mazingira ya kujiuza ili aweze kupata kipato cha yeye kusogeza maisha yake pamoja na kulipa kodi. Lakini anatamani kutoka kwenye haya maisha, na kutoka kwake anatamani aende akafanye biashara na atoke kabisa kwenye haya mazingira ambayo yupo, kwa sababu hayampendezi, ni vile tu shida inamfanya akae. Ndugu yangu mtazamaji, unaweza kumsaidia mama kwa namba ambazo tutaziweka hapo chini, kwa njia yoyote, kwa chochote. Hata kama utataka kumlipia kodi atoke kwenye haya mazingira, utakuwa umemsaidia pia.